Mheshimiwa Byabato, sorry, ndio wewe sawa. Halafu Antropia.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi pia ya kuchangia. Na mimi kwanza nianze kwa kuunga mkono hoja, lakini niunge mkono hoja pia wachangiaji wenzangu walionitangulia, wajumbe wa kamati wenzangu. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, namshukuru sana Mheshimiwa Spika pamoja na wewe kwa kunipa nafasi ya kuhudumu katika kamati hii nyeti kabisa ambayo inaendelea kutizama namna ambavyo serikali inatumia pesa za wananchi. Lakini niungane na wenzangu kumpa pongezi nyingi sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi yetu ambayo tuliifanya tarehe 19, yeye pamoja na Dr. Nchimbi, lakini na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar. Na hii imetokana na kazi ya bunge hili kusimamia serikali na miradi ikatekelezwa. Mwisho wa siku sasa tunaona Watanzania wote kwa ujumla, sisi tukiwa wawakilishi na wajumbe wengine, tunasema Dr. Samia aendelee, na hiyo mitano tena inasemwa na kila mmoja. Sasa Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nao mchango mmoja tu kwa leo katika bunge la bajeti. Mojawapo ya eneo ambalo nitachangia ni kuomba pesa ya CAG iongezwe ili aweze kufanya kazi yake vizuri zaidi, kwa sababu saizi kazi alionayo ni kubwa kwa sababu ya mambo makubwa ambayo serikali ya awamu ya sita inafanya. Sasa lazima tumuongeze nguvu pia ya kuhakikisha anafika kila eneo na kufanya kazi vizuri. Kama ambavyo tunafahamu saizi zaidi inafanywa technical audit na performance audit ambayo tunaizungumzia hapa, lakini mimi nadhani tunahitaji kwenda sasa kwenye kufanya real time audit ambayo Mheshimiwa Sunga ameisema, lakini pia tuame kutoka kwenye utaratibu wa sasa wa mkandarasi kupewa ushauri na mshauri, tuwe na build na design and build ya mtu mmoja ambaye tutaweza kumbana ye mwenyewe kirahisi, na itatusaidia kupunguza matatizo mengi ambayo kamati tumeyaona kwenye ucheleweshaji wa miradi, miradi kutokamilika kwa wakati, mmoja kumsingizia mwingine kwamba kazi haijafanyika vizuri. Tukiwa tunafanya design and build, maana yake atabeba mzigo wote mtu mmoja. Lakini tukiwa tuna real time audit ya auditor, atakuwa anakwenda hatua kwa hatua na kuona wapi ambapo tunachelewa na tunaweza kukamilisha kazi kwa wakati. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kufanya hivyo itatusaidia sasa miradi mizuri mikubwa ambayo tuko nayo kwenye maeneo mbalimbali iweze kuwa na tija na kuwafikia wananchi kwa wakati. Tumeona hapa kwenye uwanja wetu wa Msalato tuna ucheleweshaji wa mradi, imeongeza mpaka na pesa zinazodaiwa. Tutakuja kupata shida ya kuzilipa na pesa hizo zingeweza kufanya mambo mengine. Na Mheshimiwa Naibu Spika, kwa misingi hiyo hiyo pale Bukoba mjini mimi nimepata kujengewa control tower, lakini bado haijaanza kwa mazingira haya ya kuchelewesha, lakini Dr. Samia tayari ameshatoa pesa. Na Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye eneo la mwisho ili nikimbizane na muda, mimi kwetu nimepata miradi mingi sana ambayo imetokana na dhima kubwa ya Dr. Samia ya kuwahudumia wananchi. Na ni jana tu Mheshimiwa Mchengerwa ametupa jeuri na afya mpya. Na mimi nasema kule kwetu mradi umetangazwa wa ujenzi wa soko jipya, mradi umetangazwa wa ujenzi wa kingo za mto Kanoni, mradi umetangazwa wa ujenzi wa barabara, mradi umetangazwa wa kujenga stendi ya kisasa ambayo kwa miaka mingi sana imekuwa ni miradi ambayo haipo. Sasa Mheshimiwa Spika, mimi ninaamini inshallah bunge linalokuja nitarudi hapa kwa sababu wananchi wangu tayari wameshaona kazi nimefanya vizuri. Sasa ili niweze kurudi kirahisi, na Dr. Samia pesa ameshatoa, ameshawapa CAG pesa ya kuanzia, tuwawezeshe kupata pesa ya kufanya real time audit ili hii miradi niliyoisema ya Bukoba mjini ambayo niliahidi mimi kupitia kwa Dr. Samia iweze kutekelezwa na kuweza kukamilika, wananchi waweze kunufaika. Kule kwetu sasa, Mheshimiwa Naibu Spika, slogan ni mpya, kama unataka kuwa mbunge wa Bukoba mjini utueleze Byabato ameshindwa nini. Sasa hii ni jeuri ya Dr. Samia, na mimi nasema CAG tumuongeze nguvu ili mimi pamoja na wenzangu turudi tuendelee kuwatumikia wananchi kwa misingi ambayo tuliahidi tangu mwanzo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu ya muda naunga mkono hoja na Mwenyezi Mungu atubariki sote. Asante sana.